Namweka vizuri mzee. Owe tombola ngomo ucho. Tombola ngomo ucho.
Lakini huyu wakolanya.
Wendi chichi waka wendenge akswaka sawa ete ni bibi anawangana ngana abitu ile mahanga.
Na ni mikwara yao tu. Umekimbia tena mbele.
Ah ah.
Babangu nilikuongea sana babangu. Babangu nilikuongea sana babangu. Unikimbilia nini babangu? Nabaki mimi mwenyewe babangu. Babangu, unisikia nini babangu? Sikia kuniita tuongee babangu. Ninaongea tena na nani mie? Naongea tena na nani mie? Tuko nahangaika sie. Tuko nahangaika sie. Babangu. Babangu, nitaongea tena na nani mie? Naongea tena na nani mie babangu? Tulikuwa naongea sana babangu. Napata nisindikiza babangu. Nikimaliza babangu nisindikiza babangu. Napata kena tena kwangu babangu. Napata kena tena kwangu. Napata nishauria. Napata nishauria. Tuko nahangaika sie. Babangu. Babangu, babangu, nisikia nini babangu? Unisikia nini babangu? Babangu, nisikia nini babangu? Babangu, nisikia nini babangu?
Avec na tangu imana kutoka ngoera kidogo kidogo.
Nini?
Tunakupa siku huu. Sawa? Maana kubuye depend na kidogo. Kidogo kisha na utumira foto ya marehemu ama mwana angu wala.
Na kuinua jina lako juu ya kila jina. Tunakuja Bwana kuweka muda huu katika mikono yako. Tunakabidhi Bwana ratiba hii mikononi mwako, wewe ambaye ni mwanzo. Tunaomba Bwana upate kuendesha kila kitu kitakachofanyika mahali hapa. Tunaacha vyote chini ya ulinzi wako. Neema yako Bwana na Roho yako upate kutuongoza katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo waimbaji wetu muwe tayari, karibu kwa wimbo mmoja wa wokovu, kwa sababu hali yetu sio nzuri. Karibu kwa wimbo mmoja wa wokovu mara moja, ili tuendelee na ratiba zingine. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Siku moja mavuno yataisha kabisa, baada yayo jua litazimika,
Jua litazimika siku hiyo ya mwisho, na utasikia Injili. Atakusanya ngano kwa furaha ghalani,
bali
bali makapi yote yatatupwa motoni.
rafiki utakuwa Bali makapi,
Wapi? Bali makapi yote yatatupwa motoni. Rafiki, rafiki utakuwa wapi? Bali makapi yote yatatupwa motoni. Rafiki utakuwa wapi? Bali makapi yote yatatupwa motoni. Rafiki utakuwa wapi? Bali makapi yote yatatupwa motoni. Rafiki utakuwa wapi?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ratiba zetu zinaenda kama ifuatayo. Basi tutaomba kwa familia Ili kuja kutupatia hotuba fupi juu ya marehemu. Kisha hapo tutaenda kwenye kijiji. Karibu familia kwa sababu ya hotuba ya marehemu.
Basi bila kupoteza muda tunakwenda kusoma maisha ya marehemu. Kuzaliwa. Marehemu alizaliwa Paruningu Kagurube mnamo tariki 25 mwezi wa 11 mwaka wa 1974. Alijulikana kwa majina yafuatayo: Jaso Fwamba Matenga. Baba yake anajulikana kwa jina la Jaso Matenga, lakini naye tayari ni marehemu, wa ukoo wa Bashimbi. Mama yake anajulikana kwa jina la Venesia Suzana wa ukoo wa Balabwe. Elimu. Marehemu alibahatika kusoma darasa la kwanza la Ecole Primaire au shule ya msingi hadi kufika darasa la kwanza la sekondari. Ndoa. Marehemu alibahatika kuoa wake zake watatu. Wa kwanza ni wa ukoo wa Batumba, alibahatika kuzaa watoto wawili, mmoja alifariki, mmoja ndiye aliye hai. Mke wake wa pili alibahatika kuzaa naye watoto 7, wakiwemo watoto wanne ambao walio hai na watatu waliofariki. Huyu ni wa ukoo wa Banakatanda. Mke wa tatu alibahatika kuzaa naye watoto 6, wote wako hai. Huyu ni wa ukoo wa Basango Bashiokelwa. Watoto walio hai ni 11, waliofariki ni watatu. Amebahatika kuacha wajukuu wote kwa jumla ni wajukuu 11. Familia aliyoiacha watoto pamoja na wajukuu ni 22. Magonjwa. Marehemu alisumbuliwa na ugonjwa wa kutapika damu pia na kuiharisha. Huo ndio uliokuwa ugonjwa uliokuwa ukimsumbua kwa muda mrefu. Familia ilimtibisha kwa jitihada zote, lakini haikuwezekana. Hilo lilikuwa ni tatizo lililosababishwa na bandama au rate. Marehemu ameishi hapa duniani miaka 52. Jumla jamaa la Washimbi pamoja na marafiki wanamtakia mapumziko mema peponi. Asanteni.
Wapwe mnapaswa kujitokeza kwa mjomba zenu. Hilo ni la kwanza kabisa, msikize hilo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo sio mrefu kwa kuwa muda umeshaenda, lakini ni hivyo tu. Nimeshukuru sana Washimbi kuja kuniambia hii taarifa na nikaitika mapema, lakini siku nyingine tuongeze hilo. Bwana asifiwe.
Karibu watoto na wajukuu. Karibu watoto na wajukuu juu ya picha. Watoto karibu. Wajomba, wajomba mkaribie juu ya picha, wajomba. Mutualité. Karibu watu wa Mutualité, mnaitwa kwa sababu ya picha. Karibu kijiji. Na kabla ya picha, kijiji kina neno fupi kwa sababu ya kuongea.
Mwiwechi.
Mimi kama mwenyekiti wa kijiji cha
Amen.
Mimi mwenyekiti wa CDC, kwa niaba ya kijiji cha CDC tuna masikitiko makubwa sana kumpoteza mzee wetu. Huyu mzee huyu alikuwa mzee wa mashauri sana, hususan kwangu mimi the village. Nilikuwa karibu naye sana katika kijiji hiki cha CDC, na tulikuwa tunashirikiana naye, tunajuliana hali mara kwa mara. Nilikuwa nakuja hapa kwake anapotoka hospitalini, nakuja kumwangalia, kumjulia hali. Kwa hiyo alikuwa mshauri wangu wa karibu sana.
Tena sana, kwa sababu nilikuwa nikifika hapa namjulia hali, namuuliza kwa ajili ya uongozi, ananishauri. The village, na mtu anapaswa kuongoza kijiji kwa upendo, kuwa na upendo na wanajamii wako. Alikuwa mtu wangu wa karibu kabisa, alikuwa mtu wangu wa karibu sana. Mara kwa mara nilikuwa nafika hapa kumwangalia, kumjulia hali. Hata yeye vile vile wakati alikuwa hata kwenye hospitali pale, alikuwa anipigia hata simu, anajulia hali, umeamkaje the village? Na mimi namwambia nimeamka vizuri. Na mimi namjulia hali, namuuliza unaamkaje, unaendeleaje? Ananiambia afadhali. Lakini hayo yote sisi tulikuwa tukimpenda zaidi, lakini Mwenyezi Mungu amempenda kuliko sisi. Basi ya Mungu ni mengi, Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Hivyo basi nataka kuongelea kwa ajili ya kijiji changu. Mimi ni kiongozi wa watu, sio kiongozi wa wanyama wala wa nini, wa mbuzi wala wa nani, wa kondoo wala nini, ni kiongozi wa watu. Mimi kama ni kiongozi wa watu, napaswa kutumika kwa utashi wa watu, sio udikteta. Mimi sio kiongozi, sipendi kutumika na udikteta, hapana. Ni maridhiano. Uongozi maridhiano, chochote chenye wanajamii wanapenda ndio tunapaswa kufanya. Lakini sasa hivi hapa kwetu kijiji cha CDC ni kijiji ambacho sijui niseme nini. Kwa sababu wewe ukipiga tangila, kwa lugha yangu asili mkolo. Unapiga mkolo, watu tukutane kwenye kijiji. Viongozi tukutane, hawaji. Sasa wanapenda nini? Na kama hawataki uongozi wangu, si waseme tu basi nitoke. Niache kuongoza kijiji. Nishafanya hivyo zaidi ya mara 10. Sasa na mimi nimechoka kwa sababu naona aibu sana. Tunapofika kwenye misiba kwenye nyingine wanafanya nzuri, lakini kijiji ndio kijiji cha kwanza hapa zone ya 14. Unaona? Tuko na klasa 20. Lakini klasa 20 kwenye misiba unaweza shangaa. Hatuna hata kilinda, hatuna hata chochote. Unaona? Sasa au wananipenda au hawanipendi? Kwa hiyo mimi nasema hivi, tangu huu ndio msiba wa mwisho. Huu ndio msiba wa mwisho. Na kama hamtaki uongozi wangu, mniambie nijitokee. Unaona? Silipwi tayari. Unaona? Sasa napaswa kuongoza, tuongozane sisi wote. Amalize. Sina mengi, ni mengi ni hayo tu, nilikuwa nimependa ni kuongea. Basi nashukuru sana kwa ndugu jamaa marafiki walioacha kazi zao ili kuja kushirikiana nasi pamoja. Asanteni.
Sawa nani tungabira gisiko tugaba tugweti tugagwa twagwa picha, lakini halina bigambo. Uno mzee witu na Shimbi nga mukiguma kya na Shimbi ashuba mzee muguma emu ashuba ofibwenene na uburongozi bwage nga nyenye zone wa Shimbi muno mzoni 14. Uno mzehe manake tushubana yehe kubofi haliko tutanamsimiri nene haliko twamsima kwoko, kumbe Mungu anamkundo bukinga kubo ngabira nakandi bene wabo bene wage mwino mbaga leka nitu tumuunire kwa rurema amubike gisi wa mubika abemezi kongwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Tulinde ukimya, tulinde ukimya, taratibu zinaendelea. Tunakaribisha wake wa marehemu kwa sababu ya picha. Karibu wake wa marehemu. Bwana Yesu asifiwe. Basi tutaenda kukaribisha kiongozi wa kanisa, ana neno fupi kwa sababu ya kuongea na mkutano. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Niombe utulivu kidogo sababu ya tangazo. Tumesimama kutangaza. Kabla sijaendelea na tangazo, nimekumbushwa kwamba Mutualite ina neno. Karibu Mutualite. Familia imeniambia Mutualite ina neno. Karibu.
Ndiyo Babulino abavire kiguma tugire kiguma kandi ibiri ukuli eka okusimira abandu bosi ayo imbira haliko kwa kundi kuno kusimira ngaba ni ndule indeto n'abatula n'ibitu bayumva ni kwamba umoja wa Wafuliru na Wavira kwa kweli, hata kama tupo kwenye majonzi, tunatoa shukrani zetu dhati kwa watu wote ambao baada ya kusikia hizi taarifa wameacha kazi zao na kuja kujiunga pamoja nasi, hususan kanisa letu. Mungu aweze kuwabariki.
Kuwa na wanaume zaidi ya 3, 4, 5, wote ni wake. Tunapokusikia sisi, na kama unahitaji kumpata Yesu, huwa tunakuruhusu kabisa, mama njoo na waume zako, na wewe baba njoo na wake zako. Kuruhusu kwetu si kana kwamba tunavunja sheria au tunapinga maandiko. Sisi tunajua ya kwamba atakayekuja kukubadilisha ni Yesu. Yeye ndiye atakayekuja kukubadilisha. Wakati utaanza mahusiano na yeye Yesu, yeye ndiye atakuambia fanya moja, fanya mbili, fanya tatu. Ukishindwa kuchagua anachokuambia Yesu, ujue ya kwamba mwisho wako utakuwa mbaya au utakuwa mzuri. Kwa hiyo kama tuko hapa ni kwa sababu familia hii, mzee huyu Famba tulishiriki naye sana, lakini ilifika kwa wakati ambako alikatika kabisa, hakuwa na shiriki. Mke wake mmoja, sijui kama ndo mkuu au mdogo, ni mkuu, na yeye kabisa tumeshiriki na watoto. Na tulipopokea hii taarifa tukasema ya kwamba ni lazima tuwafikishie watu ujumbe, waache kubagua, wawalete watu kwa Yesu ili Yesu mwenyewe. Wakati shida inakutokea, Ndio unakuwa na lugha ya kwamba mimi ni wa dhehebu fulani. Ndugu zako wakikutafuta kwenye taratibu wanakuta haupo kabisa, taratibu zimekuangusha. Wakikataa kuja kukushiriki, maneno yanakuwa mengi, hukumu zinakuwa nyingi, na watu wanapata mengi ya kuongea. Naomba nitoe ushauri. Ikiwa umejiunga kwenye mlango fulani ya kwamba hapa ndo nimeridhia nitakuwa na muabudu Mungu, hakikisha umetembea na zile taratibu. Ikiwa wenzako wana ibada Jumapili, kwa nini wewe uko nyumbani? Ikiwa wenzako wana ibada katikati ya wiki, kwa nini wewe haufiki? Ikiwa wenzako wana kazi wanazozifanya za kanisa, kwa nini wewe hufanyi? Hiyo imeleta changamoto sana, sio tu kwa kanisa la Calvary, bali kwa makanisa hasa Nyarugusu. Tumekuwa na washirika, utamjua ni mshirika anapoambiwa na waganga ya kwamba utajifungua kwa operation, ndo anakumbuka, kwa sababu ameanza kuona hatari. Ndio unashangaa simu inapigwa tena namba ambayo haina jina, unaanza kuitafuta sauti ya nani hii, anaanza tena maelezo. Anahitaji msaada kwa sababu amefika mahala yuko kwenye shida. Hiyo ni changamoto. Kwa hiyo Mkristo mwenzangu, na hata Waislamu mlioko hapa, wengine mmekuwa Waislamu jina, hamuendi misikitini. Wakati ukifa wakikataa kuja kukuzika, unabandika mabango. Nataka niseme ya kwamba hata ukibandika mabango hayatawapunguza chochote. Kwa hiyo naomba nihamasishe, twende wote, ni watu wa baba mmoja. Ni hiari yako tu ili kukubali kuwa yeye ndiye baba yako. Asante sana.
Tunakushukuru Kristo juu. Asante kwa neema na upendo wako. Sifa na utukufu ni vyako Bwana. Tazama ni muda wa kuelekea malaloni. Kabla tujapiga hatua, Baba, tunaomba hatua ya kwanza iwe yako, ya pili yetu, ya tatu jeshi la mbingu. Naomba ulinzi wako uwe juu yetu, wa amani uwe juu yetu, utuongoze katika yote, utushiriki katika yote. Nuru yako ya uzima iangaze juu yetu, uonekane. Ni katika uweza wa jina la Yesu Kristo Mwokozi tukiomba na kuamini, amen.
Si nyingi naye hujaa taabu. Amen. Nafikiri ukiwa na swali lolote ya kwamba sasa mwingine alizaliwa na nani, unaweza kuja kuniona nikuambie mwingine amezaliwa na nani. Lakini Biblia inasema kila aliyezaliwa na mwanamke, yeyote aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi si nyingi, tena zimejaa taabu. Kama tulivyoona ndugu yetu zake zimeishia hapa. Tulitarajia nyingi, lakini zimeishia hapa na zisingelivuka, lazima ziwe na kikomo. Lakini kuna wale wanadamu waliozaliwa na mwanaume, hao wanaishi milele. Na kama na wewe utahitaji kuzaliwa na mwanaume, uje nikuelekeze huyo mwanaume na kuzaa vipi. Na Mungu atubariki. Amen.
Amen.
Karibu tuweze kutia mwili kwenye shimo. Karibu wakuzaji.
Yana banguvu mushuku. Amuyakula. Wanne. Wanne bado wawili. Hamtaweza. Ni nzito hii. Ni nzito hii.
Nangoja sana Bwana Yesu, kama zamu wangojavyo asubuhi.
Nyoosha.
Kwa dalili zote ninaona sasa kwamba Yesu yu karibu ya kurudi. Nangoja sana Bwana Yesu,
Nike tu muoma hawezi ikunja hiyo.
Kwa dalili zote ninaona sasa kwamba Yesu yu karibu ya kurudi. Siku chache za vita ya huku, tena Yesu mfalme atakuja. Tutaona furaha na raha, atatupeleka kwake. Nangoja sana Bwana Yesu, kama zamu angojavyo asubuhi. Kwa dalili zote ninaona sasa kwamba Yesu yu karibu ya kurudi.
Ni hatua ya kumuaga ndugu yetu, na tutaanza na kanisa, baadaye familia na kijiji kitafuata, marafiki watafuata na watu wote. Basi tunaanza kama kanisa. Kwa mamlaka ya Mungu tuliyopewa kwa dhamana hii, mavumbini umetoka na mavumbini umerudi. Watumishi walioko,
Watumishi mnaitwa.
serikali kama kijiji, madecluster,
The cluster. Who are you?
familia,
Njooni familia.
familia wengine,
Leta. Familia imeisha. Kuna
ikiwa kuna marafiki wa karibu na marehemu,
rafiki ndio sie wote. Twende.
kama wote tumemaliza, basi tunaweza kufikia kwa pamoja.
Jembe kwa jembe ile. Tayari
Dalili zote ninaona sasa.
Hiyo ndio jembe.
Sorry kwa sorry kwa.
Ya mpini mrefu hamna.
Shusha huku kijana, ili mradi na nini? Kokote ule pale.
Leta huko.
Kokote kwanza ule pale hii. Shusha huyu hapo.
Sijui. Nipishe. Matako malema.
Sorry huko, sorry huko.
Pesha ni
Hata.
Fanya nini? Msoge. Bado mnajishika hivi na wakati beshe ziko kule babiana bako.
Hata kuchimba timba.
Maji iko nashuka hivi hivi.
Napendezwa kwa ingine jembe ndio nilikuwa naenda vuta udongo.
Iko wapi sasa? Anu ready.
Mwende kwanza uombe hela